Leo tumefanya mnada wa tano. Tumeuza jumla ya tani 2,900 kwa bei ya juu ya shilingi 2,460 na bei ya chini ya shilingi 2,260. Kimsingi bei pamoja na kwamba mnada huu kidogo bei zimeshuka kwa maana kwamba bei ya chini, lakini kiwastani bei bado ni nzuri. Bado wakulima wanaendelea kufurahia msimu wao wa ufuta. Toka tumeanza mpaka hivi sasa tumeshakusanya zaidi ya tani 24,000. Kwa hiyo hali ya ukusanyaji ni nzuri, hali ya bei ni nzuri, hali ya malipo kwa maana wakulima wanapata fedha zao kwa wakati. Hatuna changamoto yoyote kubwa ya kuweza kwamba inaleta taharuki kwa wakulima. Changamoto zilizopo ni hizi ndogo ndogo ambazo tunaweza zinapotokea tunazisuluhisha kwa wakati. Kwa hiyo kimsingi tumekuwa na msimu mzuri na tunategemea tutakuwa na minada mingine miwili mpaka mitatu mpaka kufikia kufunga msimu wetu wa ufuta wa mwaka 2025. Kimsingi kwa msimu huu tunatarajia kukusanya na kuuza jumla zaidi ya tani 25,000. Kwa mfano kama sasa hivi tuna kama tani 23,000, tunategemea minada miwili inayokuja tutakuwa na hizo tani 20, pengine zaidi ya hizo tani 25,000. Na mpaka hivi sasa tumeshafanya malipo ya zaidi ya bilioni 55 kwa wakulima na bado tunaendelea kukusanya na tunauza. Kwa hiyo tunategemea pengine msimu huu kwenye zao la ufuta unaweza ukawa ni msimu ambao ukawa na malipo ya kiwango kikubwa sana kwa wakulima. Na rai yetu kwamba wakulima wanapopokea hizi fedha, tunaomba fedha hizi zikabadilisha hali ya uchumi ya wakulima wa mkoa wa Pwani. Haiwezekani kwa minada mitano tukawa na zaidi ya bilioni 60 ambazo tunazilipa kwa wakulima, alafu hali ya wakulima ikiendelea kuwa ya kawaida. Hii haitakuwa na maana kabisa kwenye tasnia yetu, kwenye sekta ya kilimo, ikizingatia serikali inajitahidi sana kuweka miundombinu yote bora kwenye zao la ufuta. Hapa mbegu zinatolewa kwa bei ya ruzuku na pengine kuna maeneo mengine tunatoa mbegu bure kabisa. Serikali inajitahidi, imeajiri maafisa ugani wengi kwenye kila kata, wanatembea kwenye mashamba ya ufuta. Tumefanya urahisishaji wa usafirishaji wa ufuta kuleta ghala kuu. Minada kama unavyoona inafanyika live kabisa, yaani kila mmoja anaona ni wanunuzi wanakuja wanashindana. Kwa hiyo mkulima anapopata fedha, basi fedha hiyo isikubadilishe wewe, ibadilishe hali ya uchumi wako. Tunategemea tukipita huko vijijini tuone basi mkulima yule aliuza ufuta tani kadhaa, amepata milioni kadhaa, basi hizo milioni kadhaa zimebadilisha hali yake ya uchumi, ili mwisho wa siku mkoa wa Pwani, moja kati ya mambo ambayo yatatuletea mabadiliko ni hii sekta ya kilimo.